Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, hi guys, mabibi na mabwana, mimi ni Charles Msambi Lengelelo wa Sadi TV. Hapa bwana nimekutana na Fashionable, mwana mitindo wa kipekee. Bwana, kila ligi ikianza anakuja na mitindo yake. Leo atatueleza siri ya mitindo yake. Kwanza hii ambayo amevalia hapa, da. Si mwingine ni ALLY BBC. Ili maarufu sana hapa kambini Nyarugusu. Hata na watoto wadogo wanamfahamu. Bwana, habari ya saizi?
Ah, fresh kabisa mwana.
Mzima.
Barida nini?
Okay, bwana, watu wanataka kujua kuhusiana na muonekano wako. Vipi wewe muonekano wangu unamaanisha nini kwa watu?
Hii hapa ni vibe tu, yani ushabiki wale ndio waga nasababisha mambo yaende nyete kama hivi yani.
Aha, kwa hiyo wangu navaa hivi kwa sababu ya uhamasishaji, kuleta burudani kwenye soka.
Ya, unajua inatakiwa vibe iwepo kwenye uwanja. Sasa timu yangu mimi ABE Simba inatakiwa niweke vibe. Yaani kila mechi inatakiwa niende style tofauti kabisa.
Hii style wewe kuiona wapi mpaka ukatokeza ukaona itakwenda vizuri na muundo huo na jinsi ulivyo na
Ya, hizi hapa ni idea. Yaani nikikaa chini nikifikiria nafikiria idea fulani kwamba hii mechi nitaenda na idea fulani. So nikienda kwa designer wangu huwaga ni designer namwambia bwana tengeneza hivi, tengeneza hivi, tengeneza hivi, anatengeneza. Kwa hiyo anafuata maelekezo yangu lakini. Yeah.
kama hivi kwa kutengeneza ilichukua muda wa siku ngapi au miezi mingapi?
Hii hapa ilichukua kidogo siku 3. Yaani mpaka ikamilike hivi. Siku 3. Kwa kuwa hata mwenyewe alipata shida ya kuishona. Yeah, kuiunganisha alipata shida sana.
Hivi ni cha juu tu au ni kanzu au vipi? Naona haieleweki hapo.
Hii hapa ni sweta na suruali.
Sweta na suruali.
Ya, sweta na suruali. Suruali kama hivi. Suruali hii hapa. Yeah, suruali hii hapa.
Na sweta hiyo. Kwa baridi hapo isaulike.
Ah, yani hapa baridi. Yani hapa changamoto labda ipo nikinyeshewa na mvua. Mzigo wa hatari yani.
Jua ikipiga vipi? Haoni joto?
Ah, mimi kwa kuwa nipo kuna ushabiki navumilia. Kwa kuwa nipo kuna vibe navumilia. Yeah.
Okay, safi sana. Unavovaa hivyo wewe unajisikiaje kwa haraka haraka?
Ah, najisikia raha sana. Cha kwanza nashabikia timu yangu mimi. Abe Simba. Simba la masi.
Mama si.
Lazima nisikie raha.
Jamii
Kwa hiyo naleta kitu ambacho watu wengine watakipenda. Unaona, ya natengeneza, yani nawaza kitu ambacho mtu akiona tu lazima waze mtu ameanzaanzaje. Unaona bwana? Ya hiyo hivyo yani.
Jamii lakini wage inachukuliaje kwako wakiona umevaa hivi?
Wenyewe najua haya ni mambo ya haya mambo ya ushabiki. Kwa hiyo tunapokuwa uwanjani ni ushabiki. Tunapokuwa nyumbani ni nyumbani. Tunapokuwa kijiweni kijiweni. Kwa hiyo tunaishi hivyo.
Wagu unazivaa kipindi upo kwenye masuala ya soka. Kama upo kwenye masuala ya soka huwa uzivaa hizo.
Ah, hamna, yani nikiwepo nyumbani nakaa yani nakaa kama baba wa nyumba. Yani nikikaa nani kazini nakaa kikazi zaidi. Ndio maana mtu uwaga akiniona huku mpirani na akienda nyumbani kula nango tofauti kabisa nini. Yeah.
Wahakikishie jambo moja mashabiki wa timu ya Abe, nini ambacho mnakileta kwenye ligi, kwa sababu ligi iliyopita mlisimama. Hebu tueleze mashabiki wategemee kitu gani kwa timu yao ya Abe Simba? Wewe kama msemaji wa mashabiki.
Ya sina mengi ya kuzungumza, ni kwamba tuna yani sisi wategemeni ushindi. Sisi tunacheza nayo na hata hivyo ni hatihati kwa kuwa kuna tope. Ila wangekuwa shalama magoli mengi sana. Yeah.
Vipi, mtaishia kwenye ngazi ipi? Final, nusu final au wapi kwenye hatua ya michuano?
Yaani hapo kwenye hatua kwanza hii ya makundi kwanza hapa ndio inatakiwa tuangalie. Tukishapita afu ndio tutajua. Maana siwezi nikalizungumza na tujapita kwanza. Kwa hiyo inatakiwa tupite kwanza afu ndo tulizungumzie hilo swala.
Okay bwana, nipo na ALLY BBC. Kutokana na muda wetu bwana, hutaturuhusu kuzungumza mambo mengi sana. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wote wanaokwenda kukutazama kupitia Sadi TV.
Ina maana wafuatilie tu channel kitu cha kwanza, na kingine wazidi kufuatilia Abe Simba. Ya vibe itaendelea kila mechi, kila mechi itakuwa na style yake.
Hili vazi ndio litafunga mwaka au vipi? Litafunga msimu huu au itakuwaje?
Hii hapa itakuwa funga mwaka hii hapa. Ya itakuwa funga mwaka. Ila tukifika kwenye ligi kuu lazima nibadilishe nyingine style.
Badilishe nyingi. Wacha.
Yenyewe itakuwa matata zaidi ya hii hapa.
Okay bwana, mimi ni baba alikuwa na mimi Charles Msambia, nipo na Director M pamoja na ALLY BBC, pamoja ni mrefu kumnizidi yeye bwana. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.